The Content Man, mshikaji wetu kabisa hapa bana Jozline. Karibu sana bana. Jana ilikuwa siku fulani hivi ambayo ilikuwa ya moto kabisa na mwanetu alikiwasha pale Amani Stadium, si ndio eh?
Kabisa. Ya.
Yeah, hongera sana bwana.
Nashukuru.
Ulifanya poa. Hongera sana mzee wangu.
Nashukuru sana jamii.
Sauti haijakauka.
Haiwezi kukauka. Na uzoefu.
Hatari.
Haiwezi kukauka sauti.
Yeah.
Before tujapiga naye story hii Jammy, unajua jana ngoma ya kwanza kabisa iliyoanza nayo pale kwenye half time ya show ambayo alikuwa anafanya ilikuwa ni Jumapili kanisani.
Yeah. Yeah.
Ya.
Ilikuwaje, uliwaza nini ukasema lazima uondoke na Jumapili kanisani?
Kwanza nilikuwa napenda kuanza na Mungu, alafu na ile ngoma ilikuwa ni sahihi kuanza pia. Kwa hiyo nikaona tukianza hivi, tukimaliza vile kama tulivyomaliza, pia nikaona ikawa tu fresh, kwa hiyo playlist nikaiandaa
Yeah. Okay.
Safi kabisa.
kinamna hiyo. Yeah, yeah.
Najua inawezekana ikawa ni nyomi fulani hivi kubwa sana kwa mara ya kwanza umepata nafasi ya kuperform mbele ya wale watu eh? Yaani ulishai kuperform mwaka jana lakini nyomi la mwaka huu lilikuwa noma zaidi.
Kabisa. Limezidi.
Yes.
Original.
Kitu gani ambacho kwanza kilikuwepo wakati una perform pale? Yaani unajua unaweza kuwa una vibe na nini, lakini kuna kitu ambacho kipo kwenye akili yako pale.
Yani kwamba umeona kitu ambacho kinatia raha kuperform sehemu ambayo watu wapo wengi.
Yeah.
Alafu watu wamekaa wametulia wanakuangalia, yani ya watu wamepoa wanaangalia unachokifanya.
Utulivu.
Kwa hiyo wakati una perform unaona kabisa da hapa kweli, yani kwamba hata kama watu hawajashangilia, lakini kwa wingi wa watu waliokuwepo, watu unajua hata kuangalia ile game ilivyokuwa inachezwa pale, watu walikuwa makini kuangalia kitu ambacho kinaendelea.
Yeah.
Oh, wewe uko addicted na zile unajua.
Kwa hapana, yani unajua mtu anaweza kawa anapiga kelele alafu asikuelewe. Mtu akakaa kimya akaka kuelewa vizuri zaidi.
Hapo nimemuelewa. Unajua Jammy, kuna wale wasanii waga huenda kuna wengine pia waliamini hivyo.
Yeah.
Watakuwa wanaona mbona watu hawashangilia, hawapigi kelele, wanaamini labda kupiga kelele ndo watu wamekupokea vizuri.
Yeah. Ndo watu wameenjoy sana labda.
Hapana, hapana. Kwanza ile namna ya kupiga kelele watu, yani inaangalika wewe umewaandaaje, alafu watu wanaangalia pale kitu gani wanakitafuta. Kwa sababu watu wameenda kuangalia mpira wamepoa hivyo, alafu ukifanya show kama vile watu wanakusikiliza inakuwa ni vizuri sana kuliko watu kupiga kelele.
Oh, kwa hiyo ulienjoy na ule usikivu ambao watu waliweka.
Yeah. Kabisa, ina maana kwanza kutoka tu pale nilivyotoka tu kuperform pale na kutoka nje, kuna watu kila mtu anakuambia da umefanya kitu kimoja kikubwa sana. Yaani umeimba kitu ambacho yani kwanza yani umefanya kitu ambacho unaonekana kabisa una uzoefu nacho, yani sio leo.
Safi sana ise.
Yeah.
Unajua kwenye kila kitu ambacho labda kwenye ile platform ambayo uliipata jana pale, inawezekana kuna kitu ambacho kimeongezeka pia umejifunza, ama unaweza ukashare na sisi experience yako pia ukatuambia kitu gani ambacho kwa upande wako umejifunza pale au kimeongezeka pia.
Yeah. Mi kama msanii upande wangu nimejifunza vitu vingi sana pale. Hasa kitu ambacho kimeongezeka zaidi, unajua pale wale pale ni watu. Wale ni watu alafu wanakuwa umeona kama vile nimeonekana pale, watu wengine walikuwa wanajua tu Jozline, wanasikia tu Jozline kama hivyo unaachia ngoma mpya na nini, japo mwaka jana walituona na wanatuona tena.
Yeah.
Kwa hiyo mtu mwingine alivyoniona pale, kuna kitu kimeongezeka kikubwa sana. Hata kwenye mitandao nimeona kuna utofauti. TikTok ukienda kuna hali tofauti inabadilika. Naona tu ni kwa sababu ya mpito wa pale na namna ambayo project mpya nimeipandisha.
Hatari kabisa.
Yeah.
Mimi nataka nikurejeshe kwenye mradi wa Jumapili kanisani ambao umemshirikisha Farijara MC.
Yeah. Yeah.
Uliwaza nini wakati ile something happened? Unajua Ulisikia?
Lile neno ambalo mara nyingi tumeona Evangelist na Apostle Anthony Mkane analitumia eh?
Yes. Yeah, na lile neno limekuwa maarufu sana kwa sababu anayetumia sana ni mtumishi wa Mungu Anthony Mkane. Kwa hiyo hata ukipita mtandao ukisikia something
Yeah.
Something happened, yeah, kabisa.
happened, kitu kimetokea, unajua moja kwa moja ni mtumishi wa Mungu Anthony Mkane.
Yeah.
Wewe uliwaza nini na ukatia, yaani umepikaje au nani aliyekushauri au kuna idea ulipata sehemu fulani?
Yani unajua kwanza nyimbo yenyewe ile yote, nyimbo yenyewe yote wakati naandaa nilikuwa na yani si tuseme nilikuwa nawaza kitu gani. Ile nilikuwa nawaza vitu moja yani vizuri sana. Kwanza ile something happened kusikika mule ndani ilikuwa ni mawazo yangu na mawazo ya Roxy pia na mawazo ya Farijara ambao nilikuwa nimefanya naye kabisa.
Kitu kimetokea.
Kwa sababu tulivyofika studio mimi nilikuwa nimeanza kufanya verse yangu, Farijara alifanya verse yake kwa wakati wake. Kwa ile something happen ilikuja baada ya Farijara kumaliza, kuna kitu fulani aliimba ile nishike mkono sijui nini nini.
Nishike mkono Baba Mesia.
Nikaona hapa ndo hapa na hii ya kuitia, kwa sababu ile nilikuwa nayo kichwani, lakini sehemu pa kuiweka nilikuwa nateseka, kwa sababu kwenye verse yangu ilikuwa hairuhusu, ile ilikuwa nafaa kumaliza kama vile pale nishike mkono baba Mesia, Hivyo nikaona hebu tuweke na hiki hapa, na alotamka pale sio mimi. Nilijaribu mimi kutamka nikafeli, akajaribu kutamka Farijala akafeli. Kwa hiyo alotamka pale ni Rox. Ya Rox kasema kwa sababu hata hivyo tunakuwa tunaandaa muziki kama tunaandaa muziki kama vile tunakuwa tunashare mawazo sana.
Oh, alisema kitu kimetokea.
Ya, lakini idea ni yangu, lakini mtamkaji pale ni Rox.
Ndio, na ndo kazi ya sanaa.
Kabisa kabisa kabisa.
Safi sana.
Ya.
Nice, nice, nice. Unajua hii ni project kubwa. Nimeona pia hata mwitikio wa watu walivyoipokea.
Ya. Kabisa. Iko na
Kwanza kwa upande wako mimi nimeona hivyo. Kwa upande wako vipi? Unaona wameipokeaje?
yani imepokelewa vizuri. Kwanza hata ukipita YouTube pale ukiangalia zile nyimbo ambazo nimezipandisha mwanzoni na ile pale, unaona kabisa namba ziko tofauti. Hii sasa hivi ina siku chache tu, sasa hivi inaelekea watu kama 2000 hivi, yani ni 2K kikawaida tunasema.
Yeah.
Kwa afu ni audio, ni kitu ambacho ni kitu kigumu sana.
So masiara.
Sio masiara, japo kuna support imetokea ya radio kama hivi, na mabadiliko makubwa nimeyaona kwenye ile nyimbo, imeniletea kitu kikubwa sana.
Kitu
Yani kitu
Yeah.
kimetokea.
kikubwa hata mtaani, hata mtu ukimwambia bwana nimeachia nyimbo yangu mpya, kwanza ninakuwa sisiti kumpelekea mtu nyimbo yangu mpya. Hata mtu mwenyewe akiwa anasikiliza hivyo anaona kabisa anasikia kitu fulani ambayo kiko
Unajiamini.
Yeah.
sahihi.
Najua kuna kuwaga na changamoto fulani kwenye kuandaa video. Kwenye hii project vipi? Tuna mpango huo ama?
Hii project bwana, niseme tu kweli ni project ambayo yani kwanza toka tu audio ninayo tu sijaiachia. Kila mtu anakwambia usiachie bila video.
Yeah.
Yani watu wangu wa karibu ambao walikuwa wanasikiliza.
Oh,
Sure.
Lakini sasa ikabidi itangulie kwanza tuangalie kuna itikaje, kwa sababu yani unajua mziki wenyewe unaenda, yani inatakiwa uwe na mahesabu ya kutosha. Angalia kwanza audio imefika wapi, na hata kama haijafika basi video unavyoileta utaisupportije. Yani kuna namna inatakiwa uanzie, unajua kila kitu kuanza inakuwa ngumu sana.
Safi sana.
Namna ya kuipush.
Alafu ya kuipusha, alafu sasa ukiangalia hiyo nyimbo ina content kidogo tofauti na miziki yangu ya siku zote.
Hapo hapo kwenye content.
Yeah.
Tunatambua kwamba unajua wasanii wetu especially wanaoimba content kama zako huwa hawaamini sana katika siku moja moja kumwimbia Mungu, kukumbusha watu kwamba duniani hapa tupo, lakini kuna uwepo wa Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Kwa upande wako watu wanalichukuliaje mtaani? Hamna wale wanaosema kwamba ndugu yangu nawe unatupoteza, umepotea?
Amna. Amna, yani kwanza ukisikiliza ile nyimbo yenyewe, ukisikiliza tu, kwanza ikiplayiwa tu, unaona kabisa da hii nyimbo hii, yani hii nyimbo hata kama ikoje, kijana yote anaipokea. Na sijakutana hizo comment kusema kwamba bwana Jozline sijui umeenda sehemu tofauti, umetuletea mziki sio ule mziki.
Oh.
Nashukuru Mungu ule mziki kwanza hauna weekend. Ule mziki unalia mpaka siku ya Jumapili yenyewe. Mpaka Jumapili unasema leo Jumapili na ngoma inalia. Kwa hiyo sijapokea zile comment kusema kwamba Jozline umetutoka kidogo, umetuelekea sehemu tofauti. Kila mtu kaipokea ile nyimbo.
Kwa kumbe msanii inawezekana kuna wakati unaweza ukaimba miziki content zetu hizi za mtaani, lakini unapopata nafasi pia kushow love na Mwenyezi Mungu kama hivyo, unawakumbusha watu kwamba duniani hapa bila Mungu sisi si chochote bwana.
Yeah. Kabisa kabisa, bila Mungu sisi sio chochote. Yaani utakuwa mjanja, utafanya vitu vingi. Unajua naweza nikaongea neno gumu kidogo. Unajua hata unakuta mtu anaweza kaenda huko kwa wale manyanga manyanga na nini. Anaweza akakufanyia vitu atakwambia bwana,
Wa manjengele njengele.
anaweza akakwambia bwana tuombe Mungu mambo yatakuwaje. Kwa hiyo unaona kabisa tayari kumbe kuna Mungu yupo wa kwanza. Kwa nini kijana kama mimi nisituke kama kuna Mungu?
Yaani
Kwa hiyo lazima ufanye kitu ambacho kinaelekea. Mungu ni sehemu yetu sisi ya kuishi, na yeye ndo anajua sisi tunaishije.
Safi sana. La mwisho nataka nijue, huu wimbo una dakika ngapi Jammy King? Una dakika kama 4 fulani hivi.
Yes, na sekunde ngapi hivi?
Verse zako zipo mle zina sekunde pia nyingi sana. Verse gani ambayo ukiimba kuanzia ulivyokuwa unaiandika, unaendagia unaiandika, na hata sasa hizi tukisema bwana tuimbie, bado kuna kitu fulani kanakuja, unaona una catch feeling.
Kabisa. Yeah. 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 Kwanza pale nilipoanzia kuimba verse kuanzia pale na kuelekea kwenye verse yangu ilipoishia pale.
Wapi?
Hapo kwenye vijana wengi kumkumbuka Mungu maishani kwao usiku sana wamemweka pembeni Yesu wangu. Unaona kuna ukimaliza hichi hapa kivesi unaona kuna kitu fulani hivi kikubwa. Kwanza nyimbo inaenda kukufungua, unaona kabisa hii nyimbo inaelekea sehemu gani.
Okay.
Yeah.
Kwa hata unapokuwa unaimba hivyo una catch feeling.
Ya kabisa, unaona kabisa yani upo kwenye burudani yani.
Hali ya studio ilikuwaje?
Studio bana ilikuwa ni chap sana kwa sababu ni idea ilikuwa kichwani toka tu muda mrefu. Ya, ilikuwa tu kichwani Jumapili kanisani, ilikuwa na hiyo tu Jumapili Kanisani, lakini idea nyingine maneno na nini akaenda kutafutika pale kwamba Jumapili kanisani ni ile tu idea ya nyimbo. Ya kwenye chorus Jumapili kanisani, lakini maelezo ya verse yameenda kutafutiwa pale pale.
Safi kabisa.
Yeah.
Maelekezo hayo yamenyooka bwana.
Kabisa bana. Na tuna dakika chache tu, chochote ambacho unaweza ukakisema kwa mashabiki wa Jozline time hii hapa.
Okay, kwa sasa hivi kama vile tunavyoongea siku zote, mimi siwezi kwenda bila watu wa kunisikiliza, bila watu wa kwenda kustream muziki wangu sehemu ambazo zinapatikana muziki yangu. Kikubwa njoo TikTok sasa hivi. Mimi TikTok ukicomment pale na kujibu, ukilike hivyo tu, yani tufanye tuwe marafiki. Njoo pia Instagram hivyo natumia jozline__, YouTube pia Boomplay, Audiomack kote. Kwa hiyo kikubwa mashabiki wachangamkie muziki wangu, alafu pia hii nyimbo inatakiwa kwa kijana yoyote yule. Na sio kijana tu, hii nyimbo haimtengi mtu. Kwa hiyo kama unapenda sasa hivi, kama unaona nyimbo kali, ingia YouTube. Hata kama sio kali, wewe fanya tu kama una support mimi hapa Jozline ili tusogee mjini.
Kabisa, eh?
Jozline.
Yeah.
Tuendelee kupush mzee wangu.
Ya kabisa, kabisa.
Sisi tunaamini mwanetu unajua na kitu kikubwa sana.
Nashukuru.
Yaani tupo naye.
Tunawish kumuona pia yuko level fulani hivi nyingine kabisa.
Si ndio?
Yeah.
Kwa watu wanaotusikiliza muda huu hapa, unapomzungumzia Jozline, moja kati ya wasanii bora kabisa mji wa Makambako, mkoa wa Njombe, mkoa wa Njombe na nyanda za juu kusini kwa ujumla. So, kulove Golden Button na Didi Golden.
Shout out sana kwake pia Golden Button bana, behind the camera pale. Anahakikisha kwamba tuko vizuri.
Kabisa.
Yeah.
Unajua mtu kama Golden Button anapokuwa anaangalia hivi, anaangalia kuna muda kuna kitu unaweza kuwa unamchekesha, anaweza kawa anacheka tu yeye na asemi bwana. Lakini kama ulivyosema Jami, shout out nyingi kwako, mikono iliyobarikiwa hiyo. Au vipi?
Live.
Nilikuwa nakuja kwa huyu ndugu yangu kwamba mtaani wasisite kumsupport.
Yeah, sure.
Kabisa.
Ni msanii wa kujivunia.
Kabisa.
Very true.
Sema jina lako ni gumu sana YouTube kwenye platform, yani watu kuandika ile, kuna namna unapataga shida.
Jozline, kweli kweli ni gumu kwa yule mtu ambaye labda kwa mara kwanza nasikia sasa hivi Jozline, lakini spelling zake ni Jozline. Ya ni chap tu, yani ni chap sana.
Kabisa. Haina noma, basi tuna log out.
Atuage kwa dry ndugu yangu.
Kabisa. Hebu tufanye kitu hapo.